Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo matatu ya kuzungumza. Kwanza, hii ndiyo vision ambayo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, haya mnayoyafanya kwa taifa sasa hivi, this is the vision ambayo inalitangazia taifa na dunia kwamba viongozi wa chama na serikali wako katika mikono salama chini ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaambie vijana wa Mzimuni, Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla, mimi nimetumikia nafasi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe pamoja na Igunga wakati wa utawala wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nataka niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, mkituona wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunasimama na kuzipaza sauti zetu ndani ya nchi na dunia kwa ujumla, nataka mjue mambo yafuatayo. Uongozi ulioko madarakani wa Chama cha Mapinduzi unaoongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, toka umeingia madarakani, nataka nifanye comparison. Sina maana kwamba tawala zilizopita zilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi hazijafanya kazi, la hasha. Nataka niwaambie Watanzania na Wanamzimuni, ili mkituona wabunge wenu tumeamua kuonyesha uzalendo wa kuwa tayari kupoteza hata ikibidi maisha ili kuipigania serikali ya Rais Magufuli iliyoko madarakani, muweze kujua ni namna gani rais huyu amejitoa na commitment aliyonayo katika taifa lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo ninalotoka la Singida Magharibi, nilipoingia madarakani mwaka 2015 kama mbunge, zahanati zilizokuwa zinafanya kazi katika jimbo zima zilikuwa zahanati 7 jimbo zima. Leo hapa tunapoongea, ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Magufuli na sisi tukiwa kama wabunge tunazungumza zaidi ya zahanati 16 zimefunguliwa, wanyonge wanapata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vya afya katika jimbo langu tumeingia, hapakuwa na kituo cha afya kilichokuwa na sifa zinazostahili. Leo tunapozungumza zaidi ya vituo vya afya vinaelekea vitatu vinajengwa, na licha ya zahanati nimesema zilikuwa zimejengwa zahanati 17 tu. Leo tunapozungumza tumemaliza kujenga mazahanati jimbo zima, kila kijiji ndani ya miaka mitatu. Hii inaonyesha namna gani rais tuliye naye mzalendo, mchapakazi, mtu aliyeamua kujitoa maisha yake kwa ajili ya nchi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, mkituona wabunge wa CCM tunapaza sauti zetu kumpigania na kumsemea rais aliyeko madarakani, mjue kule kwenye vijiji tunapotoka umma umemwelewa rais, nchi imemwelewa rais. Na ninataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, chama chako uchaguzi unaokuja kwenye mkoa wetu wa Singida tutakwenda kushinda ushindi usiyopungua 90% kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.